Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yangu yote ninayoposti kwenye YouTube utayapata. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza ukawashirikisha watu wengine, unaweza ukashare, unaweza ukatoa comment, unaweza ukalike pia. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba uvumilivu wakati wa dhiki. Uvumilivu wakati wa dhiki. Uvumilivu wakati wa dhiki. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akufundishe katika jina la Yesu. Sasa baada ya kuokoka unaweza kupitia wakati mgumu. Unaweza ukapitia dhiki. Unaweza ukapitia dhiki. Unaweza ukapitia dhiki. Changamoto kwenye maisha ni kawaida ya wanadamu. Maadamu uko hapa duniani utapita tu kwenye changamoto. Kuna wakati ambapo mambo hayataenda jinsi ulivyokuwa unatarajia. Kuna wakati ambapo vitu havitaenda jinsi ambavyo ulikuwa umepanga. Ambao umekuwa umepanga. Hakuna hata mmoja chini ya jua ambaye huwa hapitii changamoto. Watu wote huwa wanapitia changamoto, lakini changamoto zinatofautiana tu kati ya mtu na mtu. Kwa baada ya kuokoka, kuna wakati ambapo utapita kwenye dhiki. Kuna wakati ambapo utapita wakati mgumu. Wakati mgumu. Nakumbuka kwamba hakuna namna ambavyo tunaweza tukaimarika katika imani bila kuwa na uvumilivu. Kumbuka kichwa cha ujumbe mnasema kwamba uvumilivu wakati wa dhiki. Mara nyingi tunaimarishwa kupitia mitihani mbalimbali ya maisha kupitia mitihani mbalimbali ya maisha inayotupata. Kwa hakuna namna ambavyo imani yetu inaweza kuimarishwa pasipo kuwa na uvumilivu. Pasipo kuwa na uvumilivu. Sasa uvumilivu ni nini? Tunaweza tukatafsiri uvumilivu kama ni uwezo wa kusubiri wakati wa dhiki, ni uwezo wa kusubiri wakati wa mateso, ni uwezo wa kusubiri wakati wa changamoto. Ni hali ya kutokukata tamaa, au tafsiri nyingine rahisi ni hali ya kutokukata tamaa. Yesu alipokuwa anaondoka, tunaposoma kwenye Warumi alivyo unakaribia kuondoka, tunaposoma kwenye Warumi kwenye Yohana 16:33, Yohana 16:33 anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Kwa Yesu alianza kuwatazamisha wanafunzi kwamba kuna wakati ambapo watapitia dhiki, kuna wakati ambapo watapitia mambo magumu, lakini wajipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Na nini alichokuwa anamaanisha Yesu? Kwa anamaanisha kwamba kama yeye ameushinda ulimwengu, basi na wao pia wataushinda ulimwengu. Na neno la Mungu linatukumbusha pia siku hii ya leo kwamba ni kweli tutapita wakati mgumu, ni kweli tutapita kwenye dhiki, lakini tunachotakiwa kujua ni kwamba Yesu Kristo aliushinda ulimwengu ili na sisi pia tuushinde ulimwengu. Roho Mtakatifu yupo ndani yetu kwa ajili ya kututia nguvu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kwa ajili ya kutuwezesha. Kwa aliwaambia wanafunzi in advance, aliwaambia wanafunzi ili dhiki watakapokutana nazo wasishangae, wakumbuke kwamba alikwisha waambia kwamba duniani mnayo dhiki, ulimwenguni mnayo dhiki, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Paulo akaandika pia kwenye waraka wake, je, ni kwenye Warumi 8 kwamba ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni dhiki? Kwa mitume walipita kwenye dhiki, manabii walipita kwenye dhiki, na sisi pia, wewe ambao umeokoka leo utapita tu kwenye dhiki, utapita tu kwenye dhiki, lakini roho ya ushindi ipo ndani yako katika jina la Yesu. Na Paulo akasema katika mambo hayo yote kwenye Warumi 8:37, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Neema ya kushinda dhiki wakati wa dhiki ipo ndani yetu. Neema ya kustahimili ipo ndani yetu. Kumbuka kwamba Yesu akisema kwamba sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi. Roho Mtakatifu yupo ndani yetu kwa ajili ya kutuwezesha. Maeneo ambayo sisi hatuwezi, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuwezesha. Kwa Yesu akawaambia wanafunzi wake hiyo kwenye Warumi 16:33 kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Jipeni moyo. Mimi ninakukumbusha siku ya leo Roho Mtakatifu anakukumbusha siku ya leo, ni kweli kwamba unapitia kwenye dhiki, ni kweli kwamba unapitia wakati mgumu, lakini jipe moyo. Yesu alikwisha ushinda ulimwengu ili na wewe upate kuushinda ulimwengu. Roho Mtakatifu yupo ndani yako kwa ajili ya kukuvusha salama, na utavuka salama katika jina la Yesu. Na utavuka salama katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Lakini pia tunaposoma kwenye Yakobo 1:2, asema ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni furaha tupu. Hesabuni kuwa ni furaha tupu. Kwa unapopita wakati ambapo mambo hayaendi jinsi ulivyokuwa unatarajia, acha kunung'unika, acha kulalamika na acha kujiuliza maswali ya kitoto kwamba Mungu uko wapi? Mungu alishasema nitakuwa pamoja na wewe kila uendako. Unapita kwenye dhiki, unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Unapita wakati mgumu, unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Maana alisema kwa yeye mwenyewe kwamba sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Yesu akasema nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hata ukamilifu wa dahari. Hata ukamilifu wa dahari. Na jambo lingine ambalo natakiwa kulijua kwamba hiyo dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu, sio ya kudumu. Sio ya kudumu. Hilo nalo litapita katika jina la Yesu. Nasema hiyo dhiki unayopitia nayo itapita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uvumilivu wakati wa dhiki. Kuna wakati tutapita kwenye dhiki. Kuna wakati tutapita kwenye wakati mgumu. Lazima tuvumilie, lazima tusikate tamaa. Amua kwamba hutakata tamaa. Haijalishi utapita wakati mgumu namna gani, usikate tamaa, usikate tamaa. Jipe moyo, jipe moyo na utambue kwamba hiyo dhiki unayopitia ni ya muda mfupi tu, sio ya kudumu. Ni ya muda mfupi tu, sio ya kudumu. Yakobo anaandika waraka wake, waraka wa Yakobo 1:1-2, kwamba ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Utapitia wakati wa dhiki. Utapitia wakati wa dhiki, lakini unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Je, mambo hayaendi jinsi ulivyokuwa unatarajia? Unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kumbuka kwamba imani zetu zinaimarishwa kupitia mitihani mbalimbali ambayo tunaipitia. Kama vile ambavyo wanafunzi wa shule, unatoka darasa la kwanza, unapewa mtihani, unaenda darasa la pili. Kama usipokuwa na moyo wa uvumilivu, imani yako haitaongezeka, uelewa wako juu ya Mungu hautaongezeka, hautamjua Mungu jinsi alivyo. Huwezi ukajua kwamba Mungu anaponya usipopitia changamoto ya afya. Huwezi ukajua kwamba Mungu anabariki usipopitia umaskini. Huwezi ukajua kwamba Mungu anawainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu usipotoka chini. Usipotoka chini. Uvumilivu wakati wa dhiki. Uvumilivu wakati wa dhiki. Haijalishi unapita wakati gani, Mungu anachotaka kwamba uvumilivu uwepo ndani yetu. Paulo anamwandikia Timotheo, amwandikia Timotheo waraka wa pili wa Timotheo 2:3, anasema ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Ushiriki tabu pamoja nami. Kuna wakati utapita kwenye tabu, kuna wakati utapita kwenye dhiki, kuna wakati utapita kwenye mambo magumu. Vumilia, usikate tamaa. Asema mngojao Bwana hataaibika hata mmoja. Maandiko yanasema kwenye Zaburi kwamba mngojao Bwana hataaibika hata mmoja. Utakapovumilia mwisho wako utakuwa ni mzuri, hautaaibika katika jina la Yesu. Wakati mwingine tumeaibika kwenye maeneo mengi mno kwa sababu ya kukata tamaa. Kwa sababu ya kukata tamaa. Inawezekana upo kwenye ukoo ambao umejikita, una mizizi kwenye dini fulani. Baada ya kuokoka ndugu zako wakakuinukia, wakakutenga, wakakutenga, wakaachana na wewe. Lakini hata kama ndugu wakikuacha, unachotakiwa kujua kwamba Mungu hawezi kukuacha wewe. Biblia imesema kwamba baba na mama wanaweza kukuacha, lakini mimi Mungu anaweza kukuacha, lakini mimi siwezi kukuacha wewe. Siwezi kukuacha wewe. Wanadamu wanaweza kukuacha, wanadamu wanaweza kukutenga, lakini Mungu hawezi kukutenga. Na mwisho wako lazima utakuwa ni mzuri katika jina la Yesu. Mwisho wa kila mtu mvumilivu, mwisho wa kila mtu ambaye sio mwepesi wa kukata tamaa huwa ni mzuri katika jina la Yesu. Mungu afurahishwi na watu wanaokata tamaa. Mungu afurahishwi na watu wanaokata tamaa. Kumbuka baba yetu Ibrahim katika imani. Kumbuka baba yetu Ibrahim katika imani. Aliahidiwa kwamba Mungu atampa mtoto akiwa na miaka 75, lakini alikuja kumpata Isaka akiwa na miaka 100.
Akiwa na miaka 100. Akiwa na miaka 100. Uvumilivu unahitajika kwenye maisha yetu ya wokovu. Uvumilivu unahitajika hata kwenye maisha ya kawaida. Uvumilivu unahitajika. Uvumilivu unahitajika. Watu wote waliofanikiwa ni watu ambao hawakukata tamaa kiurahisi. Hawakukata tamaa kiurahisi. Hawakukata tamaa kiurahisi. Lazima tusimame na Mungu imara, tusikubali kurudi nyuma, tusikubali kukata tamaa. Haijalishi mambo magumu ni magumu kiasi gani, unachotakiwa kujua kwamba Mungu anakupenda, unachotakiwa kujua kwamba Yesu ni Bwana. Hata katika hilo unalopitia utavuka ukiwa ni mshindi katika jina la Yesu. Ukiwa mwepesi wa kukata tamaa huwezi kukua katika imani. Ukiwa mwepesi wa kukata tamaa hautafanikiwa kwenye eneo lolote la maisha. Eneo lolote la maisha hautafanikiwa. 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 Na jina la Bwana litatukanwa. Adui atajitukuza kupitia wewe. Atajua kilijifanya kilokole, kilijifanya kitu mtu gani? Lazima simama na Mungu aliye hai. Kumbuka Biblia imesema kwamba mngojao Bwana hataaibika hata moja. Kama ukivumilia na kuendelea kuliitia jina la Bwana na kuendelea kumwambia Bwana nisaidie, Mungu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nivushe. Kumbuka Daudi alisema, Zaburi pia inasema kwamba watu waliponiambia Mungu wako yuko wapi, machozi yangu kimekuwa chakula changu usiku na mchana. Kuna wakati hata Daudi aliambiwa kwamba Mungu wako yuko wapi sasa? Wewe unajifanya umeokoka, Mungu wako yuko wapi? Daudi aliendelea kumlilia Mungu. Na wewe, kuna watu inawezekana wanakudhihaki, wanakutukana, wanakusema vibaya kwa sababu ya wokovu. Muitie Mungu, mwambie Mungu kama Daudi amesema kwamba waliponiambia kwamba Mungu wako yuko wapi, machozi yangu kimekuwa chakula changu usiku na mchana. Inachomaanisha nini? Daudi alikuwa anamlilia Mungu. Daudi alikuwa analiitia jina la Bwana kwamba Mungu angalia, Mungu simama mwenyewe unitetee, simama mwenyewe unipiganie, usiache maadui wakafurahi kwa kunishinda. Uvumilivu wakati wa dhiki. Kuna wakati utapita kwenye dhiki. Kuna wakati mambo hayataenda jinsi ulivyokuwa unatarajia. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mithali 24:10 inasema kwamba ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Usiwe mwepesi wa kuzimia. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Mwambie Roho Mtakatifu akutie nguvu. Mwambie Roho Mtakatifu akutie nguvu. Lililo gumu kwako kwa Mungu ni jepesi. Lisilowezekana kwako kwa Mungu linawezekana. Biblia inasema kwenye Zaburi 46 kuanzia mstari wa kwanza kwamba msaada wetu ni Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi 46 kuanzia mstari wa kwanza kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kuna wakati ambapo tunapitia mateso. Kuna wakati ambapo tunapitia dhiki, lakini tusikate tamaa. Kumbuka ujumbe ni kwamba uvumilivu wakati wa dhiki. Tusipovumilia hatutaimarika kiimani. Mungu wetu huwa anatuinua kutoka utukufu mpaka utukufu, utukufu kutoka utukufu, lakini lazima tuwe wavumilivu. Lazima tuwe watu wavumilivu. Yesu alipitia dhiki, mitume walipitia dhiki, manabii walipitia dhiki, lakini walisimama katika imani. Haijalishi unapita wakati mgumu namna gani, simama katika imani. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, simama katika neno la Mungu. Simama katika neno la Mungu. Usimama katika neno la Mungu. Usikate tamaa. Utapitia dhiki kweli, utapitia mitihani mbalimbali ya maisha, lakini simama na katika neno la Mungu. Simama katika kile unachokiamini. Simama katika kile unachokiamini. Ukikosolewa kwa ajili ya imani ulionayo, usikate tamaa. Ukitukanwa kwa ajili ya imani ulionayo, usikate tamaa. Ukisema vibaya kwa ajili ya imani ulionayo, usikate tamaa. Ukitukanwa, usikate tamaa. Endelea kufurahia ushirika wako pamoja na Mungu. Tambua kwamba ukivumilia, lazima mwisho wako utakuwa ni mzuri. Lazima mwisho wako utakuwa ni mzuri. Na wale waliokuwa na kudhihaki watamtukuza Mungu wako aliye hai. Wakati mwingine tumeacha jina la Bwana limetukanwa kwa sababu ya kutokuwa wepesi wa kukata tamaa. Kwa sababu ya kuwa wepesi wa kukata tamaa. Tumeacha jina la Bwana likatukanwa. Tumeacha jina la Bwana likatukanwa. Tumeacha jina la Bwana likatukanwa. Tusikate tamaa katika jina la Yesu. Moyo wa uvumilivu na uumbike ndani yako katika jina la Yesu.
Roho ya uvumilivu na iwe ndani yako katika jina la Yesu. Kumbuka kwamba uvumilivu ni moja ya tunda la Roho. Uvumilivu ni moja ya tunda la Roho. Uvumilivu wakati wa dhiki. Je, unapita kwenye dhiki? Usikate tamaa. Mwangalie Mungu. Simama katika imani. Simama katika imani. Je, umetengwa na ndugu? Mungu hajakutenga. Mungu yuko pamoja na wewe. Zaburi 34:19 anasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya na hayo yote. Mungu nakuponya na kila mateso unayopitia katika jina la Yesu. Sema mateso ya mwenye haki ni mengi, Zaburi 34:19, lakini Mungu humponya na hayo yote. Mungu nakuponya na hiyo dhiki unayopitia. Mungu nakuponya na hayo mateso unayopitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia tunaposoma kwenye Luka 21:16 mpaka 19, asema nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja, hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Angalia jinsi ambavyo Yesu aliwaambia kwenye Luka 21:16 mpaka 19. Anasema nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu, ndugu zenu watawasaliti, jamaa zenu watawasaliti, na rafiki zenu pia nao watawafisha, nao watawafia na rafiki zenu na rafiki pia na rafiki zenu watawasaliti. Anasema baadhi yenu watauawa, baadhi yenu watauawa, lakini anasema walakini hakuna hata unywele mmoja wa vichwa vyenu utakaopotea. Anasema nanyi kwa subira, nanyi kwa uvumilivu mtaziponya nafsi zenu. Tutaziponya nafsi zetu kwa namna gani? Kwa subira, kwa uvumilivu. Ndugu akikuchukia, ndugu akikutenga, usikate tamaa, ng'ang'ana na Yesu. Simama katika imani, simama katika neno. Mungu hatakuangusha, Mungu hatakuangusha, Mungu hatakuangusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uvumilivu wakati wa dhiki. Hakuna sehemu yote kwenye Biblia ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ambayo inatuhakikisha kwamba hatutapita wakati mgumu, ambayo hatutapita kwamba wakati wa dhiki. Tutapita wakati wa dhiki, lakini tusilegee. Paulo akawaambia kwenye waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto 4 kwamba usilegee. Japokuwa utu wako wa kale wa nje unakataa, unachakaa, utu wako wa ndani unafanywa upya kila siku. Unapita kwenye dhiki, usikate tamaa. Unapita wakati mgumu, usikate tamaa. Yakobo akasema kwamba jamaa, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Majaribu mbalimbali. Duniani tunayo dhiki, lakini jipe moyo. Yesu aliushinda ulimwengu ili kuweka kielelezo kwamba na sisi tutaushinda ulimwengu. Haijalishi unapita wakati mgumu namna gani, haijalishi unapitia changamoto gani, usikate tamaa. Uvumilivu wakati wa dhiki. Na Roho Mtakatifu anaachilia uvumilivu ndani yako katika jina la Yesu. Moyo wa uvumilivu na uumbike ndani yako katika jina la Yesu. Moyo wa uvumilivu na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho ya kukata tamaa na iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Neema ya ushindi, neema ya kusonga mbele, neema ya kuvumilia na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na mwisho wako utakuwa mzuri katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa yalivyo katika jina la Yesu. Lakini pia unaweza uka share, unaweza ukashirikisha watu wengine mafundisho haya, unaweza ukatoa comment, unaweza ukalike pia. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Moyo wa uvumilivu na uumbike ndani yako. Pokea neema ya kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.